Ninaitwa Jeremiah Timothy Msigwa, ni mtoto wa mchungaji mstaafu Mzee Msigwa ambaye kwa bahati mbaya alifariki tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2023 katika hospitali ya Rufaa Mbeya. Mchungaji huyu baada ya kustaafu amekuwa na pata shida, changamoto mbalimbali za afya, lakini kikubwa ambacho kilimletea umauti ni tatizo la saratani ya misuli. Alamu saratani hii ni rhabdomyosarcoma ambayo ni saratani ya misuli. Mchungaji huyu baada ya kugundulika na ugonjwa huu, tulijitahidi kama familia kuhakikisha tunampatia matibabu, lakini haikuwezekana baada ya kuonekana ugonjwa huu umemletea shida sana.
Ninaitwa Benjamin Mtitu. Marehemu ninamfahamu kwa jinsi ambavyo amefanya kazi pamoja nami, na marehemu amehusika sana katika kuamini kwangu. Yeye alikuwa mwinjilisti wa vitabu na ndiye aliyeniuzia vitabu kwa mara ya kwanza kule Ludewa kwenye mashamba ya chai. Baada ya hapo nikiwa nimepokea vile vitabu na kuvisoma, alikuwa ndiye aliyenisaidia mimi kuniambia kutakuweko na ubatizo pale Makambako, na kweli nilienda kubatizwa. Kwa namna siyotegemea kabisa, nilianza kufanya kazi ya uinjilisti wa vitabu. Sio kwa sababu tu nifahamu yeye anafanya kazi ya uinjilisti wa vitabu, lakini kwa namna ya pekee. Na baadaye nimekuja kuelewa kwamba unapomuongoa mwinjilisti mtu kuwa wewe mwinjilisti unapomuongoa mtu kuingia ndani ya kanisa au kufahamu imani hii, kuna mvuto wa namna fulani yule mtu kufanya kazi hiyo hiyo ambayo imekufanya wewe uweze kuingia hapa ndani. Nikiwa pale Tazara nafanya kazi, nilimwona akifanya kazi yeye na mimi nikaamua kufanya kazi hiyo. Baada ya hapo yeye akaingia kwenye uchungaji. Yeye akaingia kwenye huduma za uchungaji. Akiwa mchungaji amekuwa mlezi wangu katika mtaa wa Laela. Yeye akiwa mchungaji wa mtaa wa Sumbawanga, lakini alikuwa anatoa huduma karibu mkoa wote wa Rukwa. Kwa utendaji wake wa namna ile, kwa kweli ulinifanya mimi niweze kuhamasika bila kuangalia kufanya kazi katika mazingira magumu, nami ninaweza nikafanya. Na ilitokea yeye alibatiza, alikuwa anatoa huduma za mikono mkoa mzima wa Rukwa, na mimi katokea wakati fulani wachungaji walikuwa wametawanyika, ulienda masomoni, nikafanya kazi katika mkoa wote wa Rukwa. Ndipo nilipotambua kile ambacho mchungaji Msigwa alikuwa anakifanya. Kwa hiyo sikuona kama ile kazi ni ngumu, kwa sababu aliyetangulia kufanya aliweza kuifanya katika mazingira hayo.
Naitwa Mchungaji Jericho Juma Kasiba, mchungaji wa mtaa wa Forest. Nimekuwa mchungaji katika jimbo hili la Nyanda za Juu Kusini miaka kadhaa sasa hivi na zaidi ya miaka 20. Nilikuwa mchungaji wa mtaa kabla, lakini baadaye nikawa mkurugenzi. Nataka kumzungumzia kidogo mchungaji wetu Mzee Msigwa ambaye amelala mauti. Namshukuru sana Mungu kuwa pamoja na mchungaji Msigwa. Mwaka 2011 nilikuwa mchungaji wa mtaa wa Mbozi, mtaa ambao nilimwachia wakati mimi nahamia Njombe. Baadaye nikiwa mkurugenzi au katibu wa idara ya kichungaji wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Tumefanya kazi vizuri na Mzee Msigwa, ametutia moyo katika kazi, ametuelekeza mengi ambayo tulikuwa hatujui, lakini pia alitupatia roho ya uvumilivu kufanya kazi bila kuchoka. Lakini pia nikiwa katibu wa wachungaji, nimefanya kazi naye kwa ukaribu sana kama mchungaji mstaafu. Tulishirikiana mengi, wakati mwingi tulimtuma kwenda kubatiza, kwenda kufungisha ndoa na huduma mbalimbali. Kwa kweli Mzee Msigwa hakujua kutoa udhuru. Wakati wote alikuwa tayari kwenda popote alipotumwa. Wakati wote alikuwa tayari kwenda kutumika. Nakumbuka hata mwaka jana tu tulimtuma kwenda kwa kambi, tukasema kafanye kipindi angalau kimoja tu cha mambo ya familia pale Forest. Alienda akafanya. Kwa hiyo mpaka analala bado alikuwa na moyo wa kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo amekufa angali akinena. Ninawasa wachungaji vijana ambao wanaingia sasa, tuige moyo aliokuwa nao wa kufanya kazi bila kujali, kufanya kazi kwa bidii, lakini pamoja na hayo kutochagua Maeneo ya kazi tuwe tayari.
Mimi naitwa Tupakisye Edward Mwaipopo au Mrs. Yagai, na mfahamu Pastor Msigwa kama shujaa. Pastor Msigwa alituhudumia sana mtaa wa Forest na hapa Mbeya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu amekufa kishujaa.
Jina naitwa Jacob Mwaleo, ni mzee mstaafu kanisa la Mbeya Kati. Kwa kweli tulipopata taarifa za msiba wa mzee mchungaji Timothy Msigwa, mimi binafsi na washiriki kwa ujumla tumepokea kwa masikitiko makubwa sana. Kama inavyofahamika, mchungaji Timothy Msigwa alikuwa ni mchungaji ambaye mafundisho yake alikuwa ni mafundisho mazuri na alikuwa ni mchungaji, lakini mchungaji mwinjilisti. Kama mnavyofahamu, kwenye kanisa letu watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kazi ya uinjilisti ndio watu wanaofanya kazi kubwa ndani ya kanisa kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa watu wengine, lakini na kufikia watu wengi kwa wakati, kwa muda mfupi. Kwa kweli tutakumbuka mafundisho yake, lakini kwa namna maisha yake ya binafsi alivyokuwa anaishi, alikuwa ni mzee mcheshi, alikuwa anachangamana na watu wote, watu wa rika zote, na hasa hasa pia kwa kanisa la Mbeya Kati ni kanisa ambalo alikuwa amelizoea sana na alikuwa akija pale mara kwa mara, na tumekuwa naye kwenye makambi, katika makambi karibia matatu mfululizo.
Naitwa Stanley Wilson Nyika, ni mzee wa kanisa la Mbeya Kati, mtaa wa Rwanda. Nimeguswa sana na msiba wa mzee mchungaji Timothy Msigwa. Toka nilipopata taarifa hii jana, basi kwa vile ninamfahamu sana na juu ya utendaji wake wa kazi, nilipata masikitiko sana.
Mimi ni mchungaji Toto Ndege Bwile Kusaga, mwenyekiti wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, ambalo makao yake makuu yako Mbeya. Katika siku ya leo ilikuwa ni siku ya huzuni sana, maana ni siku ambayo tumemlaza shujaa mchungaji Timothy Msigwa ambaye amefanya kazi kubwa sana. Leo tumemzika na hivyo ametuachia legacy ya hali ya juu sana kwa utumishi wake uliotukuka. Maana toka alivyoanza kutumika mpaka akastaafu, na ameanzisha kazi maeneo mengi sana. Na hivi imekuwa changamoto kwetu sisi tulio kazini kwamba hata sisi tutumike mpaka mwisho. Na hivyo natoa wito kwa watumishi wote wa kanisa wamtumikie Bwana kwa uaminifu na uadilifu. Mchungaji huyu alianzisha kazi maeneo mbalimbali. Hata sisi tusihofu kuanzisha kazi maeneo ambayo bado kazi haijafika, kama mchungaji Timothy alivyoanzisha kule Ludewa na hatimaye mkoa wa Njombe leo una makanisa ya Waadventista wa Sabato. Bwana akubariki unapopanga ukiwa hai kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu na uadilifu mwingi.